Warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, naona watu wapo katika harakati za kujenga kituo cha afya.
Naam.
Sasa naomba shekhe uelezee kwamba sadaqatul jariya ni nini, labda watu ili wafahamu zaidi sadaqatul jariya.
Sadaqatul jariya ni kwamba ni kama mtu kujenga msingi wa msikiti, kuweka msikiti, kuweka shule, kuweka vifaa ambavyo kwamba vinadumu.
Naam. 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 Ndio.
Kama kwa mfano kama tunavyojenga hapa kituo cha shule cha afya kwa ajili ya kujitolea ili Waislamu wajao mbele wapate kunufaika na kituo hiki.
Cha afya, naam. Naam.
Na sadaqatin jaria ni jambo ambalo kwamba tumehimizwa tulifanye sisi kama Waislamu kwa sababu Mtume amesema kwamba mtu anapoondoka akafa basi hubakisha vitu vitatu.
Oho. Ndio.
Kitu cha kwanza ni sadaqatin jaria, sadaka yenye kuendelea manake.
Aiwa.
Sadaka yenye kuendelea,
Kwa maana sadaqatul jariya maana yake ni sadaka yenye kuendelea.
Sadaka yenye kuendelea manake kama
Aha. Sasa kuendelea ni kuendelea kutoa utoe kila siku au kuendelea ulichokitoa kinadumu unapo.
ulichokitoa kinadumu. Kwa mfano kama tunavyofanya hapa, hii tukijaliwa tukamaliza kituo hiki kitaendelea, watu watakuja hapa wapate matibabu, watu wengine watapata ajira hapa.
Naam. Aha.
Basi hii ni sadaqatin jaria, maana ya kuendelea manake.
Aha. Kwa maana kama mimi kwa mfano natokea Dar es Salaam, siwezi kusema kwamba kituo hichi kipo Msunga, mimi nikiondoka nyumbani nitatibiwa vipi familia yangu, kwa maana nitakachokifanya hapa kumbe bado kitakuwa kinaendelea.
Bado kitakuwa kinaendelea tu, maanake unaendelea kupata pale, unaendelea kupata.
Aha. Si kwamba labda mpaka niwe nataka nitibiwe mimi.
Hapana, hiyo ndio sadaqatin jaria.
Aha.
Hata ukitoa mahala popote pale, basi hiyo sadaka inaendelea kuwafaa Waislamu na inakufaa na wewe vile vile.
Aiwa. Ndio. Aiwa. Sawa sawa. Sasa kwa mfano mimi Muislamu nimejitolea hapa, lakini amekuja kutibiwa mtu sio Muislamu, labda itakuwa ninapata malipo au?
Unapata malipo kwa sababu yule ni binadamu mwenzetu.
Aha.
Unapata malipo.
Sawa sawa.
Unapata malipo.
Basi shukrani bwana.
Asante sana.
Shukrani kwa elimu bwana.
Jazakallahu khairan.
Barakallahu fik.
Shukran.